Umba huyo, mganga umba huyo,
Wachawi wanamjua
umba huyo, mganga umba huyo,
na watu wanawagua.
Umba huyo,
Odi. Odi. Karibu, karibu.
Umba huyo, mganga umba huyo.
Karibu sana. Samani, nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Namuulizia Salama yuko wapi?
Salama? Wewe ni nani? Na kwa nini unamuulizia Salama?
Mimi ndio baba yake mdogo.
Shikamoo. Salama ametoka bwana. Ah, paza bwana.
Sasa mbona kama unajichomoa nati hivyo? Na wewe ni nani?
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana.
Nilikuwa wako ukashindwa kunitunza, nimempata mwenzako na mliwaza tin, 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 tin. Sio siri na faidi tena nampalazani. He, karibu.
Asante.
Vuta ndoo ukae.
Mimi wa kukaa basi.
Hebu kaa kidogo shoga yangu. Vipi, mbona umepooza? Sijakuzoea hivyo, unaumwa?
Shoga yangu, bora ningeumwa, ningeenda hospitali. Hapo unaniona hadi nimepata pawa ya kuja kwako. Nimetoka huko kwa Darueshi.
Darueshi?
Dada, nipe kwanza pole kabla ya kuhadisia.
Nakupaje pole bila kujua sababu? Kuna nini? Haya, pole.
Siku unakumbuka ile tukio la pale Bombani? Shoga yangu, kumbe yale uliyosema ni kweli. Dada, nimekaa ndani nasikia mwili unaanza kuniwasha. Nikajua labda joto, nikaenda kuoga. Wapi? Kama ndo nimechochea mwasho. Nimerudi nimekaa ndani bado nawashwa dada, nawashwa hadi nywele. Hakuna sehemu ya mwili ambayo haijaniwasha. Nimetoka hapo nikasema labda nini, napaka dawa. Ile dawa nikipaka kama ndo nimepaka moto. Nikaona hapa hii kuna namna. Ndo nikatoka, nikaenda huko kwa Darueshi. Ndo naniona hadi nimefika hapa. Dada, wale watoto sio watu wazuri. Ulivyokuwa unaniambia nilibisha tu bure.
Mimi nilikwambia wale tu ni wachawi. Ukasema oh, mimi mtoto wa Kigoma, si Kigoma Ujiji, sijui wapi. Ah, kiko wapi?
Watu wenyewe wamenishtukiza. Mimi nilikuwa nishajipanga, wenyewe si wanga, nilikuwa nimejipanga kupambana nao usiku. Wenyewe wakanishtukiza mchana. Wangekuja usiku, mbona pale pangechimbika? Wamenishtukiza tu.
Ndio ukome kuchokoza uchawi. Tena hapo ushukuru Mungu amekuja wao. Angekuja baba yao toboa toboa. Si ungekuwa wapi leo?
Ah, bado bana. Nimeshakwambia umenishtukiza. Hivi mimi wa kushindwa na wale watoto? Na wangekuja macho macho. Wenyewe sio kwa sema macho macho. Mbona nilikuwa nimeshtukia tu nawashwa mpaka mtaalamu ndo kaniambia. Wangekuja tukaonana.
Haya, pole shoga yangu.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya jamani. Da. Ah, ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye alisema ubaya huo.
Mganga Umba, hapa nilikuwa nimetoka kilingeni kwako. Baada ya kukukosa nilikuwa naelekea nyumbani. Nilitaka nirudi baadaye, lakini kwa sababu nimekuona, nilikuwa naomba nikuelezee shida yangu.
Hey,
Mimi ninachokiwaza kwa sasa hivi ni kutengeneza familia yangu.
Lakini rafiki yangu Salama kuna ujumbe amenipatia leo kuhusiana na mtu anataka kutengeneza mahusiano na mimi. Nikaona si vibaya kama nitakuja kwako kuhitaji ushauri, kwani sitamani anikute kama aliyomkuta Belege na Salama. Kwa hiyo nilitaka uniangalizie kama huyo mtu yuko sawa au na yeye atakuwa na matatizo kama Belege.
Awowo. Huyo mwanaume ni nani?
Ni Debe, rafiki yake na Belege.
Awowo. Anakufaa.
Ina maana anaweza kuniona tukatengeneza familia pasipo kutokea tatizo lolote.
Mambo mazuri wahitaji haraka. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Kwa subiri tu, kila kitu kitakuwa sawa. Subiri wakati ufike. Hey, awowo. Kundo lilai. Hey.
Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye alisema ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata milima alisema ubaya huo.
Kwenye maisha ukishindwa kujua nyakati, na hilo pia ni tatizo. Ni kweli wewe ni mwanaume wa Salama. Yaani kwanza wewe unawezaje kuishi na mtoto wa mtu na mazingira ya yule mtoto wa mtu pengine sio kwake, ni kwao. Alafu kama ndio hivyo unavyojitambulisha eti wewe ni mchumba wake, mara wewe ni mwanaume wake, nani anajua kwenye familia yetu? Aliwahi kukupeleka hata kwa ndugu yake mmoja kukutambulisha? Au unakaa tu kaka?
Hamna ba mdogo. Hamna. Hamna ba mdogo.
Hivi wewe una ndugu?
Hapa wapo.
Si unaona wewe mwenyewe tu unao sina. Umekuwa kama mdudu anaitwa nkala. Kaka, huyu mtoto unayekaa naye hapa, yeye ana ndugu. Yaani ana family, maana yake anazungumzia hivyo. Na wakati wa uchumba wa mtu, basi mtu na mtuye anatakiwa wakae mbali kabisa. Lakini we upo kama panya ndugu yangu. Yaani panya yeye anaweza kaingia hata kwenye nyumba ambayo sio julikana, ili mradi tu apate chochote humo ndani. Sio tamaduni nzuri. Kwa nini ninakuwa na tamaduni za kuokota kaka? Mimi nakuuliza maswali, nijibu hichi kitu ninachokuuliza. Je, nakuingia kweli haya nayazungumza mimi? Au unaniona kama vile kila umba akili imetoka?
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana
Ba mdogo.
sana, oh, wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya.
Bwana mzee wangu, kwanza niseme heshima yako.
Nimepokea.
Bwana, mimi nimekuja hapa na changamoto. Yaani na changamoto moja kubwa sana. Kwa mimi namuita kijana, ni ananisumbua vibaya sana katika mazingira yetu ya Kiswahili. Huyo kijana anaitwa Mganga Umba. Kashateketeza vijana wangu wengi sana. Mpaka sasa tumebaki wawili tu. Na katika hao wawili tuliobaki, ina maana huyo mmoja hali yake sio nzuri, yani ni mbaya sana. Na uhakika hawezi kunipa msaada wote kwa ajili ya kumteketeza Umba. Kwa hiyo support yako inahitajika ukiwa kama mtu mzima kikazi na kiumri pia.
Sawa, nimekusikiliza vizuri tu, hujakosea kuja hapa. Hawa ndio watu sisi tunawataka.
Tupo kwa ajili yao. Na kwa taarifa na vitu vingine vipya.
Wewe.
Wala usijali. Hivyo ni vitu vidogo sana. Sasa ngoja nikwambie. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Ndio utajua kama umekuja sehemu sahihi. Kidawa? Kidawa? Njoo mama.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Huyo ni mwanangu. Na yeye yumo kwenye kundi hili. Yeye mbaya. Eh? Mwiba uzaa miba. Na sio huyo tu. Kuna wengine watakuja leo hii usiku. Eh?
Nakubali.
Eh?
Nakubali, nakubali.
Utazungumza kila unachokitaka na hakuna kitakachopotea. Hiyo ni kazi ndogo. Si unanielewa?
Sawa.
Kidawa, nenda kapumzike mwanangu.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima ubaya.
Mdogo, kama nilivyokusimulia hapo awali, kutokana na matatizo ambayo nimeyapitia, wewe mwenyewe ulikuwa unajua. Nilikuwa ni mtu ambaye sina amani. Muda wote sina amani. Na hata sasa hivi ninavyokuambia, vitisho bado vinaendelea kutokea. Na ndio maana mimi nimeamua nifanye maamuzi ya kumchukua mwenza wangu hapa nije niishi naye. Hii yote kutokana na hofu na mazingira ambayo nilionayo na changamoto ambazo napitia. Na hivi ninavyokuambia, bado wananiandama na wanataka kuniua. Na ikiwemo mama mdogo wake mwenza wangu hapa.
Kwa hiyo hilo ndio wewe uliloliona ni sahihi, si ndio? Yaani kwanza, kwa nini vijana wa sasa hivi mnakuwa mnajichukulia sheria yako mwenyewe, unafanya vitu vingine kwa mienko? Unakwenda unakuwa, lakini akili unaziacha huko kwenye miguu. Maisha yako yatakuwa ni maisha gani? Ya kuwa kila yoyote ambayo utakayemuona basi we akili yako ikikujia basi umkokote uende naye ukaishi naye nyumbani, si ndio hivyo? Akikufia kwanza, sijui umefanya ni dini gani hiyo, kabila gani linazungumza hivyo? Kabila letu sisi ni lazima unlete mkwe alete mbuzi au ng'ombe kama ana uwezo. Kisheria ya dini inazungumza lazima sisi wazazi tutambue uwepo wa huyo mtu, lakini kwa sababu mnayafanya mapenzi kwa mianko vile ambavyo mnavyofikiria, mtakuja kupata tabu kweli kweli, kwa sababu hii yote mnaiona kama ndoto tu. Maisha mnayachukulia mpululu mpalalo, ili mradi tu viende. Unaishije wewe? Unaishi kama mbuzi.
Baba mdogo, mimi naomba tu tusamehe. Ni kweli nimekosea na nilichokifanya sio sahihi, lakini yote nimeshinikizwa na hofu. Ni wewe baba mdogo tu hujui niliyokuwa nayapitia. Naomba tu tusamehe.
Yaani ulishindwa wewe kukaa peke yako, si ndio hivyo? Kwa hiyo na mimi hapa baba yako ndogo unanihalalishia nihalalishe zinaa, si ndio hivyo? Kwa hiyo na mimi nikuruhusu ufanye. Wewe kaka, kwa nini wewe umefikiria nini kuja kukaa kwa mwanamke? Wewe ni bwege, si ndio hivyo? Eti unaenda kulala unakenua meno kabisa kwenye chumba cha mwanamke unakaa ng'waa.
Umekubali maisha ya kulelewa, unapenda ganda la ndizi mtelezo eh? Nisikilize nikwambie. Mimi hii bado haijaisha mpaka iishe. Kesho tutaondoka, tutakenda nyumbani. Unielewe hichi ninachokizungumza. Wala sina mwafaka wa chochote naweza nikazungumza na wewe hivi. Manake tukizungumza nitakupiga tu. Una adabu, ukosefu wa adabu huo. Tunakufundisheni kwa maadili yaliyo mazuri, lakini wewe unafanya vitu kwa kipumbavu pumbavu tu.
Ba mdogo, kuhusu hilo swala la kwenda huko nyumbani kwako, mimi sikatai, lakini si tayari tulikuwa tushaandaa mashamba, tulishalima na tunakaribia kwenda kuvuna. Itakuwa haipendezi niache mashamba na kwenda huko ba mdogo. Mimi ningeomba tu tuvumilie. Haya yote tutayafanya, tutazingatia kama ulivyotuambia.
Na yeye atakuwa anavumilia hivyo hivyo. Si nitakuwa ninazini nyie? Yaani naona hata aibu kuniangalia, masikini ya Mungu. Upo kama upupu ndugu yangu. Linawashwa tu. Mimi sina cha kuzungumza chochote zaidi ya hayo niliyozungumza. Lakini naomba niondoke na hichi ambacho ulichonielezea, ila fanya hima kweli kweli. Situfanye kama sisi ni mabozongo, hatuna akili timamu. Naungua huku nazidi kuchochea moto, sitokubaliana na hiyo. Mimi maamuzi yangu ni hayo na nitasimama hapo. Hayo mliokubaliana nyie, kubalianeni.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia.
Nipeleke, nipeleke.
Pale pale mkoroshini nikale nyama.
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 Nipeleke, nipeleke.
Pale pale mikoroshini nikale nyama.
Pale pale mkoroshini nikale nyama.
Natosha. Vijana wangu, ndugu zangu, leo hapa tumefikiwa na mgeni, naye huyo ni mwenzetu katika mambo yetu, lakini anasumbuliwa katika himaya yake. Kuna mtu anamsumbua, naye huyo ni mtu hatari sana, lakini ameona umuhimu wetu, ameamua kuja hapa ili tuweze kumsaidia. Kijana, wale vijana niliokuambia ndio hao hapa, na kila mmoja unamuona hapa ana fani yake kubwa na ni mtu hatari. Yupo anajua kupiga, yupo anajua kuchomoa, yupo anajua kutibu. Swala lako hapa limefika, liweke wazi, tueleze nini unataka. Karibu sana
Mimi niseme kwanza nashukuru na asante sana, na kweli nimeona una majeshi. Nadhani changamoto zangu utakuwa tayari umeshawaambia. Kikubwa waoneshe nguvu zao ili niamini kama vijana wako wanaweza kazi. Kikubwa zaidi waweze kumdhibiti mganga Umba. Wakiweza kumdhibiti mganga Umba, mimi naamini kweli vijana wako wanaweza kazi, na wakimpata lazima wamfanye Na ndio maana nasemaje, ene kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Wewe mwenyewe unajua kama akili mbaya ni milisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia. Wafanye kazi yao, nitashukuru. Ila wasipofanya kazi yao, inawezekana mimi na wewe tusielewane tena, ila nimekuelewa kwa msaada wako.
kijana, swala lako limekwisha na tutalishughulikia leo hii usiku huu kabla hata kukojanya, na majibu yako tutayapata asubuhi. Nimeisha hiyo. Nipeleke, nipeleke.
Pale pale
Shini nikale nyama.
Nipeleke, nipeleke.
Pale pale mkoroshini nikale nyama.